Mbwa huyu alipoona hali isiyo ya kawaida aliamua kukimbia. Kweli ilikuwa ni nguvu ya ajabu iliyobeba kivuli. Huyu mwamba alitoka nje baada ya kusikia kishindo, akiangaza huku na kule, maana alihisi kama kuna kitu kimedondoka. Wakati anaendelea kutazama, alisikia sauti ikimuita jina lake. Hiyo ndio ilimshtua zaidi, maana alikuwa haoni mtu yoyote. Haikupita muda tena akasikia anaitwa jina lake. Hapo akaona kumbe mambo yako serious, akaamua kutimua mbio. Alipoingia ndani akaamua kutoka na ndugu yake. Ndugu yake akamwambia, vipi, mbona unanitoa kurupukurupu wakati hamna kitu chochote? Mwamba akamwambia, nisikilize mdogo wangu, hapa kuna vitu sivielewi. Kwanza kabisa nimesikia kishindo kikubwa, ikabidi nitoke nje. Mara ya pili nakuja kusikia sauti zinaniita. Ndugu yake akamwambia, wewe kichwa chako mbona kizito wewe? Sasa unasikia kitu gani? Na kwa nini usikie wewe tu wakati tuko wote? Hebu acha mambo yako bwana. Au kaka umeshaanza kuvuta bangi? Mwamba akawa amesikia sauti kwa mara nyingine tena, namuuliza, vipi, hujasikia kitu? Ndugu yake akamwambia, nini? Mbona sikuelewi? Jamaa akasema, ngoja, safari hii kama inatokea nje hivi, hebu ngoja niangalie. Ndugu yake anashindwa kuelewa, kwani huyu kaka vipi leo? Ikabidi amfuate nyuma.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Ndugu yake anamwambia, unaona, mbona hamna kitu sasa? Mimi nakwambia kichwa chako hakiko sawa na nikatalia. Haya, huyo anayekuita yuko wapi? Mwamba ndo kwanza anaona mdogo wake anamchanganya. Kwake yeye anaona kabisa lazima hapa kuna kitu. Akawa anaingia zake ndani, ila alipofika hapa akawa amesimama. Alipotazama mbele kuna kitu alikigundua, akaona sio sawa. Akamuita ndugu yake, njoo hapa nikuulize kitu.
Vanillah wa Boko.
Akamuuliza, kwani muda si mrefu umetoka ndani? Ndugu yake akamwambia, mimi sijatoka ndani na wa mwisho kuingia ndani ni wewe. Jamaa akasema, hey, hapo hapo unaona kile kiti? Kile kiti mimi nilikikalia, lakini hakikuwa pale. Mimi nilikaa juani, sasa kwa nini kiti kikae kivulini? Ndugu yake anazidi kumuona kama mtu aliyochanganyikiwa hivi. Alipogeuka tu kuna tukio lingine analishuhudia kwa macho yake mwenyewe. Na mdogo wake anaona, anajiuliza, hii mbona ndoo inaelea tena? Muda huu kuna mzee anaingia taratibu bila wasiwasi wowote. Baada ya mzee kufika, ndoo ile ilishuka chini na kurudi kama mwanzo. Walipotaka kukimbia, mzee alikuwa amefika tayari. Akamwambia mjambo. Wakamwambia hapa sio kwema kabisa babu, afadhali umekuja. Babu anawasikiliza tu. Akamwambia babu, kwanza sisi hapa leo tuna changamoto kubwa sana. Mzee anaitikia anasema Jamaa anamwambia unaona kile kiti? Mzee anasema ndio nakiona. Akamwambia babu, kile kiti tumekikuta sehemu ambayo kabisa hatujakiacha. Na kubwa zaidi ni ile ndoo ile unayoiona ile. Ile ndoo bwana imekuja imepaa kabisa. Hebu ndugu yangu muelekeze. Ndugu yake akamwambia kweli kabisa babu, kwanza nilijua mwanzo ndugu yangu amechanganyikiwa, lakini nimekuja kujionea kwa macho yangu ndoo inapaa inatufata hivi. Muda wote babu alikuwa hajaongea chochote, alikuwa anawasikiliza tu. Huyu mkubwa akauliza, sasa babu, wewe unavyoona hii hali inatokana na nini? Maana hivi vitu ni vigeni kabisa kwenye maisha yetu. Babu akamwambia, kwanza kabisa wajukuu zangu, kwenye kile kitu kuna mgeni. Ikabidi washangae, mgeni? Mgeni gani tena? Akazidi kuambia, na mgeni huyo mara nyingi akifika ujue kuna mali yake ameifuata. Kwa hiyo wajukuu zangu, kama mnajua kabisa kuna kitu chochote sio cha kwenu, ujue ndio cha kwake. Ndugu yake anamwambia, kwangu mimi sina chochote, vipi kwako wewe? Jamaa hapo anaumiza kichwa, anaumiza kichwa, leo nilienda wapi? Shambani. Akasema okay, nimekumbuka. Leo nikiwa shambani kuna kitu niliona hivi. Wakati naendelea na shughuli za hapa na pale, ghafla niliona kitu nyuma yangu. Lilikuwa ni boksi fulani hivi la kale, ikabidi nianze kulisogelea.
Vanillah wa Boko. Vanillah wa Boko.
Kiukweli sikujua hilo boksi limetokea wapi shambani kwetu, ila nikaamua kulibeba. Na nilivyofika niliweka ndani moja kwa moja. Babu akamwambia basi litakuwa ndo hilo hilo. Jamaa akasema hebu ngoja nikalilete kwanza. Ndugu yake akamwambia kalilete, mzee wa kujizulia mabalaa wewe, unasubiri nini?
Vanillah wa Boko.
Mwamba alibaki anamuuliza babu yake, hivi kweli babu, haya mambo bado yapo? Maana kwangu mimi nilikuwa naonaga kwenye TV tu, leo naona live. Babu anamwambia mjukuu wangu, mambo bado yapo, tena yapo mengi sana, ila mpaka uwe na macho ya kuona. Na ndio maana nilipokuwa nyumbani nikapata hisia tu wajukuu zangu mtakuwa mna shida. Muda huu jamaa ndo analeta kile kitu alichokiokota, anamwambia hiki hapa kitu chenyewe. Huyu mdogo anauliza hiki nini hiki babu? Babu anamwambia hili boksi na vitu vya siri sana. Tena mna bahati hamjalifungua, ila mngelifungua mngepata matatizo makubwa sana. Cha kufanya kwanza kwa sasa lipelekeni mlikolitoa. Baada ya hapo mtanikuta nyumbani. Babu alipomaliza kuongea hayo aliamua kuondoka zake.
Vanillah wa Boko. Vanillah.
Mgeni asiyeonekana aliamua kuondoka zake baada ya kuona mali yake imerudishwa sehemu sahihi. Niandikie kwenye comment umejifunza nini kupitia hii video. Na je, ilikuwa ni sahihi jamaa kuokota kitu alichokiona shambani au alitakiwa kukiacha?
Vanillah wa Boko. Vanillah wa.
Vanillah. Vanillah.